Katika kuendeleza au kutekeleza ile azma ya kuwezesha vijana wenye sifa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea na wale wanaomaliza kidato cha sita kwa mujibu wa sheria, jeshi hilo lipo kwenye mchakato wa kufufua kambi tano katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Hassan Hashim anaarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa na mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Luteni Kanali Ahmed Abasi wakati wa hafla ya kufunga mafunzo ya JKT kwa vijana wa kujitolea katika kambi ya 838 JKT Maramba wilayani Mkinga. Amesema mkakati wa kuongeza kambi unakwenda pamoja na kuboresha miundombinu ikiwemo mabweni na upatikanaji wa huduma mbalimbali muhimu ili kuwapa vijana fursa nzuri ya kujifunza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na majukumu ya msingi niliyosema, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza mpango mkakati wa kuongeza idadi ya vijana kwenye makambi yake ili malengo ya taifa yaweze kutimia.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amewaonya wananchi wanaoishi jirani na kambi za jeshi kuacha tabia kuvamia maeneo ya jeshi hilo. Aidha, amewataka vijana wanaohitimu mafunzo hayo kuyatumia kwa kuzalisha mali na kuimarisha ulinzi katika maeneo yao.
Lakini wako baadhi ya wananchi ambao hawatambui mipaka ya jeshi letu. Naombeni sana sana sana, tusije tukaelewana vibaya. Tuheshimu vyombo vyetu vya dola. Jeshi letu lipo zaidi ya miaka 40 iliyopita, na hata kabla eneo hili lilikuwa ni eneo la shamba. Kwa hiyo hakuna kwa namna yoyote ile unaweza kusema eneo hili ni eneo la babu yangu, ni eneo la bibi yangu, ni eneo la shangazi yangu.
Kwa upande wao, wahitimu wa mafunzo hayo ya awali wamesema katika kipindi cha miezi 6 wamejifunza nidhamu, uzalendo, kujitolea na kupenda kazi.
Kusema kweli, Jeshi la Kujenga Taifa linasaidia vijana wanakuwa jasiri, wanajua kufanya shughuli za kijasiriamali.
Kweli tumeingia humu, tumeingia vijana tofauti tofauti na tabia tofauti, kwa sababu kwa sasa tuna tabia inayofanana ya kijeshi, tuna nidhamu inayofanana, kwa sababu jeshini hatunaga hapana, ule utii tayari maadili yetu yanaenda sawa.
Nikiripoti kutoka wilayani Mkinga ni Hassan Hashim wa Channel 10.